Kwani ngoja nikuulizeni, kwani nyinyi mmeona au bado hamjaona? Wanatuharibia mpaka watoto wadogo sasa hivi ukiwapeleka madarasa hawataki sasa hivi, na wao wanataka kuimba wawe kama wale. Mimi nakuulizeni we, kwa mfano yule Harmonize mamake anakufa au babake, atakwenda kumwombea dua yule, anajua dua gani? Semeni nyinyi, anajua dawa gani? Lakini hawa watoto wadogo mkiwapeleka madrasa, nyinyi mimi tukifa, watakuja wawili, mtu na kaka yake, watakusomeni dua katika makaburi. Hivi mnanielewa mnielewi? Haya, ukiacha kunielewa mimi, shauri yako. Mimi wananielewa watu wakubwa, wataalamu, mashehe wananielewa, Wakristo wote wananielewa. Mimi Wakristo wote wananielewa. Wakiniona tu wanaambia yule mzee, naambia ndio mie. Mnasemaje? Mimi sina tatizo. Kwa hiyo vijana wamekuja, inshallah watakufanyieni dua hawa, na nataka katika dua lao wakuombeeni, wasiyekuwa na waume wapate waume waliyekuwa bora. Wengi hamjaolewa hapa. Wangapi hapa hawana waume? Mkono juu. Tuseme mashaallah. Mtapata waume, semeni mka. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo mkutano huu inshallah umeletwa kwenu na kina baba muhudhurie kwa wingi. Mpira hauna maana yoyote. Nataka nikupeni taarifa, mpira hauna maana yoyote. Ukifa ukifika kaburini huulizwi Mayele wala huulizwi Kagere. Haki ya Mungu. Kama unabisha subiri ufe. Wallahi Yani malaika apoteze muda, unamjua, ulikuwa unamjua Mayele? Yani malaika apoteze muda kukuuliza weye. Haki ya Mungu akuulizi. Wallahi wa billah. Kuna mtu akitoka asubuhi mpaka jioni yeye ni Mayele tu, akitembea yeye ni Mayele tu. Toka kaumbwa hajamtaja mtume hata siku moja. We Mayele anakusaidia nini katika maisha yako? We Muislamu, sijasema mpira mbaya. Hebu pendeni ifike kiasi ionekane mtume tunampenda zaidi kuliko binadamu yoyote. Binadamu yoyote, yani mtume tunampenda zaidi kuliko kiumbe chochote, kwa sababu Allah ndiyo kipenzi chake, na siku ya mwisho mtume ndio atasimama kuombea umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sijasema msipende mipira, pendeni sana, lakini ifike mahali unaangalia hivi, mimi leo Mayele nimemtaja mangapi? Leo nimemtaja Chama mara ngapi? Hivi mtume wa Mungu mimi mbona sijamtaja leo? Afu siku ya kiyama inafika, Mungu anakupigia hesabu. Toka alivyosajiliwa Mayele mpaka umekufa umeshamtaja Mayele mara 2000, mtume umemtaja mara 2. Inna lillahi, kina mama, inna lillahi. Allah anasema kila binadamu au kila Muislamu kuna maneno yako unakaa, la ilaha illa Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi al-ali. Maneno mazuri, ukifa unasema maneno haya janna moja kwa moja. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Au asubuhi ukishaamka tu unamsalimia mtume, assalamu alayka ya Rasulullah. Ukimsalimia mtume mara moja, yeye anakusalimia mara 10. Unajaza katika kikapu chako cha akhera. Ikifika siku ya kiyama, Allah anakuambia ulimpenda sana mtume kuliko binadamu, na mimi naona haya, naona aibu kukutia motoni wewe mja wangu, ingia katika janna pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msione wanapoteza muda hawa. Hawa kuimba wanaweza hawa, hawa kufanya lolote wanaweza, lakini angalieni vijana hawa maskini wanapoteza muda kuomba dua. Unajua watu wanatuona wajinga au wanaona wajinga hawa. Maana yake nini? Wakija hapo wakikuombea dua, wewe ukipona au ukifanikiwa katika maisha yake, yeye anapata thawabu. Wengine wameanza, wale wamekuja wataanza kuuza dawa. Sasa kwani kuuza dawa haramu? Kuuza dawa haramu. Wanataka wauze nini hao? Tena wanayehoji Waislamu, Sasa nyie dawa lazima muuziwe mpone. Sasa hivi maradhi yako mengi ya kishetani. Ukienda hospitali huwezi kukuta dawa ya mashetani. Kina dada, dawa ya mashetani iko hospitali eh? Dokta ukienda kule anakuambia ingia hapa kusomea Al-Fatiha pale Temeke eh? Kuna shehe pale Temeke ukienda ambia wewe, anakupima kama una majini, ongea huko pita akakusomea dua. Ipo ofisi ile. Matokeo yake nyinyi wote nyinyi wengine hapa mmeshaenda kwa Mwamposa, maji mchukua hapa. Haki ya Mungu wallahi wa bila kina mama Kiislamu mmeenda kuchukua maji ya kafiri. Hapa mpo. Na mpo hampo? Wengi mpaka mnaritadishwa. Mwamposa kuuzu hajui, akimwingilia mkewe janaba hajui kuoga, akienda chooni dua hajui. Wewe unaenda kuchukua maji yake wewe. Hivi nyie mbona mnatukorofisha nyie? Eti wanakuambia mashe wao dua. Sasa kwa Mwamposa chupa 1000, kwa Mwamposa chupa ya maji 4000. Haki ya Mungu. Ndio maana anakuja hapa anauza maji, akimaliza milioni 800. Wakija mashehe hawa, chukueni dawa 4000. Kiama kila mtu ataeleza kwa nini ulikwenda kwa Mwamposa. Si ataulizwa Mwamposa, hebu soma Fatiha. Wewe si uliuza maji eh? Alafu na wewe si ulichukua maji yake huyu eh? Hebu Mwamposa soma Al-Fatiha. Yule anajua kusoma Al-Fatiha yule. Tena alafu mbaya zaidi anajiita mtume. Eti mtume Mnyakyusa. Mungu anatuletea mtume Mnyakyusa. Ndio maana mvua zinyeshi. Ndio maana tuna mabalaa. Na hii bila kujirekebisha tutakoma. Inshallah nikuombeni vijana wangu. Nataka nikuombeni, fanyeni kazi. Hawa wamejitoa muhanga, watakuwa na nyinyi mpaka siku ya mwisho na kina baba. Semeni inshallah. Na nataka nikuombeni. Leo tunafungua mkutano huu, usikose mpaka mwisho, ili ikifika siku ya kiyama katika maisha yako uwe shahidi. Allah, wallahi mimi sikuswali, nilikuwa sifahamu, lakini nilianza kuswali, lakini Allah niliweza kuhudhuria katika mkutano wako uliyekuwa ukitajwa wewe na Bwana Mtume Muhammad. Leo ya Rabbi, najua ulisema hutoweza kunidhulumu, leo naomba unipe haki yangu. Tumuombe Allah atupe uzima mpaka mwaka huu utakapokuja, tuseme inshallah. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah. Inshallah, hizo zilikuwa salamu za Profesa Habibu Uthman Mazinge. Kesho inshallah ataanza kufungua matirio. Kesho inshallah Sheikh Shafi pia ataanza kumwaga matirio katika viwanja hivi. Kesho ni siku ya nasaha, lakini pia ni siku ya dua. Tuseme inshallah. Kwa muda huu na wakati huu, muda umekwenda.